Mr. Kuni, ikiwa nimedinyana, nimebreak virginity, eh? Alafu nikae kama mwaka mmoja, miaka 2, miezi 6, je, nitarudi kukua vajo? The answer is no. Jibu ni hapana. Hiyo nunu ukisha break tu ile kale ka kitu huwa kanafunga kana kufanya wewe kukua vajo. Hakuna venye utarudi kukua vajo tena. Hata ukae miaka, ukae mikaka, haiwezi kukua vajo. Ile kitu ambayo inafanyika ni katarudi kukua kadogo, but zile walls zitarudi kukua ndogo, yes. Katakuwa ka small, lakini hakatakuwa vajo. But ile siku nyingine utarudi kudinyana, ile siku nyingine utarudi kupigana kuni, lazima utasikia maumivu, na tena kuna uwezekano ukableed. Inategemea na ile ngamia ama yule mwanaume ambaye umepanulia mguu. Kuna wengine ni watakuwa wako na njaa kama wewe. Wewe uko na njaa, yeye ako na njaa. Sasa saa hiyo akili zenu hazifikirii, hamuwazi chochote, hamfikirii mauchungu, ni utamu mnataka kusikia, ni utamu, utamu. Alafu anakuingia rrr, uchungu mara ya kwanza, lakini ka uchungu kanaenda kakipotea na utamu unapanda. Alafu baadaye unapata, oh, kumbe ulibleed mara ya kwanza. Na alafu tena baadaye mkishamaliza utaanza kusikia maumivu za baadaye, uchungu ya baadaye, kwa sababu yule aliyekudinya hakuzingatia na wewe pia haukumuelezea umekaa muda mrefu. Ni vizuri kukuwa na good communication. Mwambie mtu wako, hey, mi nimekaa muda mrefu bila kudinyana. Ukiona nimemwaga haraka, please nielewe. Ukiona ninalalamika ama niingie kitaratibu, nipapase, nidare, nikuwe wet vizuri, alafu uniingie. Ukiniingia nikiwa hivyo hivyo tu utaniumiza sababu nimekaa muda mrefu. Unajua unaweza kutana na kuni ambayo ni kubwa kushinda ile ambayo ilikudinya mara ya kwanza. Unaelewa? Sababu ile ambayo ilikudinya mara ya kwanza maybe ilikuwa ndogo, alafu ukakaa muda mrefu bila kudinyana. Kakuma kamerudi kamekuwa kadogo, kameshikana, kamebanana. Alafu unakutana na msee ako na bolingo na ngai. Kitu si kitu. Chuma si chuma, kuni likuni. Alafu yeye huyo rrr, unapata sasa amekuongeza size. Na katika harakati ya kuongeza size amekuumiza. Lakini ikiwa mtacommunicate na pia huyo mwanaume ajue vile anaingiza kitaratibu. Ingawaje mara ya kwanza utafeel ka ile pressure sababu ni kubwa, inakufanya ni kama unasikia uchungu, lakini haitakuwa uchungu vile ati ya kufika mahali kufanya ubleed, lakini hauwezi rudi kukua vajo. So we kaa ukijua, no matter how many years, no matter how long you abstain, no matter how long you stay without kudinyana, huwezi ukarudi kukua vajo. Katarudi tu kuwa kadogo, hiyo lining itashikana. Msee akikuingia anasikia ni kama ameingia kitu iko tight. Kumbe wewe ulikuwa umepigana kuni kupigana, lakini ukaamua wacha uchill. Alafu sasa msee akaingia akapata, hey, kule ndani kuna kutu na hakuna kumatamu kama ile iko na kutu. Hey! Na si lazima ati ukae muda mrefu ndio ukuwe na kutu. Kuna vyakula ambavyo unaweza kula na ikakuweka ukawa na walls ambayo iko very thick, yani iko na liquid iko very thick. Jamaa akikuingia hivi anasikia unamvuta, unambana, yani hataki kutoka hapa, alafu joto liko la juu, anasikia utamu, I'm telling you. So the best thing You can do. Pigana kuni, ifanye kukua mazoea yako. Sababu pia kupigana kuni ni afya. Ukireduce zile sperms kwa mwili yako, ukitoa ule uchafu, unajua huo ni uchafu, ni rejects ambazo ziko kwa mwili, inafaa ukuwe unaitoa mara kwa mara. Ukitoa inakuwa mzuri. Lakini ukiamua kuabstain pia ni sawa, lakini jua kuwa hauwezi ukarudi kukua vajo. Na ila wakati mwingine utarudi kudinyana tena, utasikia uchungu, lakini sio kama ile ambayo ilikuwa ya vajo. Na pia itategemea na size ya kuni ya mwanaume yule ambaye anakudinya, na tamaa gani ama mbio gani huyo mwanaume ambaye anakudinya ako nazo. Unanipata? Ni tamu. Ni tamu tena sana. Kudinyana, kupigana kuni. So we funga tu hizo miguu ukidhania kuwa utarudi kukua vajo. Huwezi kurudi kukua vajo. Ni ile tu unajaza kutu ndani ya kuma. Alafu msaki kuingia atasikia utamu tena zaidi. Alafu akwambie mimi sitaki kutoka, ninasikia utamu tena sana. Na kama ni mwanaume amekaa muda mrefu bila kudinyana, anamwaga mara moja wa, alafu anakujaza kuma ni kama amemwaga maji ndani imejaza kikombe. Tunapiga hii kitu kuni mpaka inatoa moshi. Kwani iko nini? Kwa yule ambaye aliuliza hilo swali, hilo ndo jibu lako. Ushanipata? Kama una swali, andika hapo kwa comment section. Tukutane ule wakati mwingine tukiwa tunaonana kwa video nyingine. Nani yako karibu apigwe kuni? Kwani iko nini?